Tafadhali, ili uweze kuwa wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza hiyo subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video yako, kisha itakuja alama ya kengele nayo utaibonyeza mara moja. Tunafahamu sasa hivi kuna kesi ambayo inaendelea kati ya ARISTOTE dhidi ya WEMA SEPETU baada ya kile kinachosemekana kwamba ARISTOTE aliweza kumdhalilisha msanii WEMA SEPETU kupitia mtandao wa kijamii, na kinachosemekana kwa sasa hivi ni kwamba kesi hii iko mahakamani na imeshafunguliwa na msanii WEMA SEPETU. Lakini swala hili msanii HARMONIZE pia ameweza kuliingilia kati baada ya kuweza kumwekea mwanasheria msanii WEMA SEPETU. Sasa watu wengi imeanza kuzua gumzo baada ya kile kitu ambacho wengi wameanza kujiuliza kwamba kwa nini HARMONIZE amekuwa akitoa msaada mkubwa sana kwa mwanadada WEMA SEPETU, kutokana na kwamba baada ya kauli ya ARISTOTE kuweza kuzungumza kwamba dada WEMA SEPETU hana gari, siku hii ya leo tena ameweza kumwekea mwanasheria ambaye atakuwa akimsaidia swala zima la kesi ambayo inaendelea sasa hivi dhidi ya ARISTOTE ambaye aliweza kutoa kauli za kudhalilisha katika mtandao wa kijamii. Hilo ndo swala kubwa ambalo nataka nikusogezee siku hii ya leo kwamba msanii bwana Diamond, bwana HARMONIZE ameweza kumchukua mwanasheria wake ambaye amekuwa akifanya naye kazi na kuweza kumweka katika kesi ambayo inamkabili ARISTOTE dhidi ya kumdhalilisha WEMA SEPETU kupitia mtandao wa kijamii ili aweze kumsaidia swala hilo. Na sababu kubwa amesema kwamba ni kuweza kutaka kutokomeza vitendo vya uonevu lakini pia vitendo vya udhalilishaji kwa wanawake. Ndio maana ameamua kuchukua mwanasheria kwa ajili ya kuweza kumsaidia katika kusimamia kesi hii ambayo huenda ikafunguliwa hivi karibuni, au kama itakuwa haijafunguliwa basi itakuwa mtu anasimamia masuala mazima ambayo yatakuwa yakiendelea kuhusiana na kazi lakini pia haki za WEMA SEPETU. Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kila zinapotoka.